Mpumbavu wewe, unaleta tabia zako chafu hapa.
Bebi, mbona unampiga Malaika? Kuna shida gani?
Huyu Malaika ana tabia chafu sana. Nimemwona muda mrefu anakuangalia kwa tamaa wakati anajua wewe ni mume wangu.
Hebu acha ujinga Chausiku. Yaani mtu kuniangalia mara moja tu tayari umeshaanza kumuhisi vibaya.
Alex, tafadhali usiniite mjinga. Kwanza sitaki kumwona huyu mwanamke hapa nyumbani. Naomba umfukuze.
Hivyo una shida gani Chausiku? Yaani mtu kuniangalia tu ndio unataka nimfukuze?
Yeye kwa nini akuangalie hivyo? Tena analegeza vimacho vyake kabisa ili ukimwona upagawe.
Lakini madam.
Hebu funga mdomo wako kabla sijakutoboa hayo macho ushindwe kuona wanaume wengine.
Chausiku tafadhali, naomba umwache dada wa watu aendelee na kazi zake.
Kwa hiyo na wewe unamtetea sio? Sasa subiri na ataondoka humu ndani. We Malaika, njoo hapa.
Abe madam.
Unafanya nini humu ndani?
Nilikuwa nimepumzika kwa sababu nimeshamaliza kazi zote.
Kazi zimeisha, ina maana huoni hii juisi iliyomwagika hapa chini?
Hivi Chausiku una shida gani? Yaani nimekuona unamwaga juisi makusudi, halafu sasa hivi unamsumbua Malaika aje kusafisha.
He, kwani yeye kazi yake humu ndani ni nini? Sasa nataka aje asafishe hapa sasa hivi. Kama anaona amechoka siache kazi, kwani nimemlazimisha kuwa mfanyakazi hapa?
Samahani madam, basi nakuja kusafisha.
Kwa kweli Chausiku, sitaweza kuvumilia huu ujinga wako. Sikia Malaika, we nenda kaendelee na shughuli zako. Hakuna kusafisha hapa. Kama anataka pawe pasafi, mwache asafishe mwenyewe.
Nini? Kwa hiyo wewe unamtetea sio? Ina maana huyu kijakazi ameshakuwa bora humu ndani kuliko mimi?
Sikiliza Chausiku, unatakiwa ujiheshimu na utambue nafasi yako humu ndani, sio kumfanyia visa dada wa kazi kwa mambo ya kijinga kiasi hiki.
Yaani kumpa kazi tu unaniona mimi kama mjinga humu ndani na Malaika ndio unamwona mtu wako wa maana. Sasa subiri, siku zake zinahesabika hapa ndani. Usipomfukuza nitamfukuza mimi.
Chausiku, na kuhakikishia Malaika hatatoka ndani ya hii nyumba, labda niwe nimekufa.
Alex, yaani unanidharau kiasi hiki, ina maana umesahau kuwa mimi ni mke wako?
Wewe ni mke gani usiyejiheshimu? Kwanza unaanzaje kujiita mke wakati hata ndoa yenyewe hatujafunga? Na ukiendelea kuniletea tabia za ajabu kama hizi, ninaweza kufanya mabadiliko muda wowote kama nikitaka.
Kwa hiyo sasa hivi umekuwa na kiburi, unanidharau kiasi hiki Alex.
Haya yote uliyaanzisha mwenyewe. Kwanza naomba uniache, nataka kupumzisha akili yangu. Oo, Malaika, habari za jioni.
Salama bosi.
Naona unafanya usafi.
Ndiyo.
Safi sana. Napenda unavyoweka chumba chako nadhifu, kama wewe jinsi ulivyo nadhifu.
Asante sana bosi.
Sawa, pia samahani kwa yote Chausiku anayokufanyia. Naomba umvumilie tu.
Hamna shida bosi, mbona mimi nimeshazoea.
Unawezaje kuzoea dharau bwana? Dharau sio kitu cha kuzoea. Kwa kweli mimi hizi dharau za Chausiku hazinifurahishi kabisa.
Oh, nilijua tu lazima kuna kitu kinaendelea kati yenu kwa sababu umekuwa ukimtetea sana huyu kijakazi.
We Chausiku una shida gani? Mbona hakuna chochote kinachoendelea kati yetu?
Hakuna kinachoendelea. Kama hakuna kinachoendelea, niambie unafanya nini huku chumbani kwa Malaika usiku huu? Tena bila hata aibu umeniacha chumbani na kuja kwenye chumba cha huyu kijakazi ili unisaliti.
Madam, kuzungumza hivyo ni kama unamkosea mume wako heshima kwa sababu hakuna chochote kati yetu.
Hebu na wewe funga hicho kimdomo chako.
Tafadhali Chausiku, hebu naomba tuondoke humu chumbani tumwache Malaika alale, kwa sababu huu ni muda wake wa kupumzika.
Kwa hiyo baada ya kuwafumania mnaanza kukwepa kuzungumza eti kisa ni muda wa kulala. Kama ulikuwa unajua huu ni muda wa Malaika kupumzika, ulikuja chumbani kwake kufanya nini?
Lakini Chausiku, ni kwa nini unapenda kunisingizia kwa mambo ambayo sijafanya? Chausiku, mimi ni mwaminifu sana kwako. Ni kwa nini kila wakati unaniwazia vibaya kiasi hiki?
Ni uaminifu gani huu kumfuata binti wa kazi chumbani kwake? Kwani ulishindwa kumuita sebuleni mkazungumza?
Chausiku, haya maneno yote ni ya nini lakini?
Niache niongee Alex, kwa sababu nimekufumania. Wewe si unaniona mimi sifai na unajifanya kuwa wewe unajua kuchepuka sana. Sasa kwa taarifa yako, hata na mimi ninachepuka tena na dereva wako.
Cha usiku, unamaanisha unanisaliti na dereva wangu?
Ndiyo, nakusaliti na dereva wako kama wewe unavyonisaliti na mfanyakazi wetu wa ndani.
Kwa kweli cha usiku hapo umevuka mipaka. Naomba ukusanye kila kilicho chako humu ndani na utafute pa kwenda.
Kwa kweli wewe mwanaume unanishangaza sana. Yaani wewe ulivyokuwa unanisaliti ulikuwa unaona ni sawa. Baada ya kujua kuwa mimi nimekusaliti tu unataka niondoke ili ubaki na huyu malaya wako. Hilo haliwezekani Alex, tutabanana humu humu ndani mpaka kieleweke.
Cha usiku, nimesema uondoke nyumbani kwangu.
Hivi Alex, hicho kiburi unakitoa wapi wakati unajua kabisa mwezi ujao ni harusi yetu?
Tafadhali Malaika, hizi dharau za cha usiku sitaweza kuzivumilia tena. Kama hutojali na kuomba uwe mke wangu, na hiyo ndoa ya mwezi ujao naomba nifunge na wewe, ili hii ndoa isighairishwe.
Hebu ngoja kwanza. Ina maana Alex unataka kumuoa Malaika badala yangu?
Kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Wewe si unajifanya unadharau? Sasa utakula kwa urefu wa dharau zako, na Malaika atakula kwa urefu wa heshima yake.
Lakini Alex,
Tafadhali Malaika, naomba unikubalie kwenye hili. Mimi nitahakikisha na kupeleka kwa wazazi wangu leo, nikawataarifu kuwa nimefanya mabadiliko kidogo.
Sawa, mi nipo tayari bosi.
Alex, wewe ndo kunifanyia haya yote. Yaani umenisaliti, umeona haitoshi. Sasa hivi umeamua kuniacha na kuoa mchepuko wako.
Na wewe si uende kwa mchepuko wako akuoe?
We Alex, nasikia Chausiku kaachana na mume wake kwa sababu yako, ni kweli?
Ni kweli sister, na sio kwamba kaachana naye tu. Jambo linalonifurahisha ni kwamba kuanzia leo cha usiku atakuwa anaishi kwangu.
Alex, sitaki huyo mwanamke aje kuishi kwako.
We sister, naye usinipangie maisha.
Aha, hutaki nikupangie maisha eh? Sasa kwa taarifa yako, huyo mwanamke akija kuishi kwako usije kuniomba hela ya kula wala hela ya kodi.
Basi sister, tusifike huko. Mi sitoishi naye.
Baby, tayari nimeshaachana na mume wangu ili tuishi pamoja.
Mi siwezi kuishi na wewe.
Kwa nini?
Siwezi kuishi na wewe kwa sababu ulikuwa unanichiti.
Nilikuwa na kuchiti? Nilikuwa na kuchiti na nani?
Si ulikuwa unanichiti na mume wako?
Halo, naongea na nani?
Unaongea na Alex, wewe ni Mona?
Ndiyo, mimi ni Mona. Nani kakupa namba yangu?
Yaani hapo ulipo una miaka 40, unaishi kwenu na huna mchumba. Halafu bado unaniuliza nani kanipa namba yako?
Kama sina mchumba, we inakuhusu nini?
Inanihusu kwa sababu mama yako kanilazimisha kuchukua namba yako.
Hivi ni kweli mama kakosa mwanaume wa kumpa namba yangu hadi akakupa wewe kapuku?
Hajanipa mimi tu, amegawa namba yako kwa vijana wote pale kanisani.
Sasa mbona hao vijana wengine hawajanipigia?
Kumbe mimi peke yangu ndo nimekupigia. Samahani, nimekosea namba.